Naanzanga saa 10, naamka asubuhi, natayarishia watoto chakula. Kama ni siku ya kwenda shule nawapeleka. By 6 natoka kwa nyumba. Sasa kazi yangu inaanzanga 6:30. Sasa nafika mahali pangu pa kufanyia kazi.
Ndivyo ilivyo ada kwa Mary Ng'endo Nyamambo siku 6 kwa wiki kabla ya mapumziko siku ya Jumapili. Wengi wateja wake ambao ni wanawake humpigia simu kila wanapohitaji huduma zake. Hii wanasema ni kutokana na ustaarabu wa kazi yake.
Hai, mambo.
Leo hii riziki imejitokeza mita chache kutoka kwake.
Kahawa.
Lakini ni nini kilichomchochea mwanadada mwenye umri wa miaka 29 kujitosa kwenye ulingo huu?
Kaanza sasa hii ya boda boda, nikaanza kubeba na nikaona ni mzuri. Pia ilikuwa inanipa nafasi kukua na watoto, sikuwa na pressure sana. Walikuwa wako na umri mdogo. Sasa nilikuwa nakuja nafanya kazi hapa Kahawa Wendani, alafu sasa naenda na waangalia wakiwa pale nyumbani. Nililipa kwanza.
Kwa siku nzuri Mary hutengeneza kati ya shilingi 1500 na 2000. Shilingi 400 huenda kwenye hazina ya mmiliki wa pikipiki. Familia yake anasema humpa ari ya kujikakamua licha ya kwamba bahari hii aliyoanza kuishabikia miaka 6 iliyopita imeshamiri wanaume.
Ilikuwa na ugumu kujipata ukiwa mwanamke umekaa katikati ya wanaume, but vile wakati unavyoenda unazoea kukaa pamoja na wao, na pia wao wako friendly. Sijawahi kupata mwanabodaboda mwenzangu mwanaume akiniharasi, wamenisupport.
Tumefanya na yeye kazi vizuri. Unaweza pata asubuhi ana transfer maziwa, jioni ako kwa kazi ya kubeba abiria.
Ndoto yake ikiwa ni kumiliki gari lake la uchukuzi. Mary ambaye hajutii kutojiunga na masomo ya sekondari kutokana na ukosefu wa karo, amekumbana na changamoto sio haba. Awali alikuwa akihudumu katikati mwa jiji, ila purukushani za mara kwa mara na maafisa wa kaunti ya jiji zikamhamisha hadi maegesho haya ya Kahawa Wendani. Ikumbuke kwamba ni hatia kwa bodaboda kuingia katikati mwa jiji.
Nikakaa nikaona kwangu ni riski sana, juu kaa kukimbia, siwezi kimbishana na polisi. Maybe wananishika kama nimesimama, kama ni stage for example, kama town, tupewe mahali tutakuwa tunabebea, yeah, na tutafurahia.
Alimradi Mary amepata kipato chake cha siku, motisha wa kuendelea kuifanya kazi hii unaongezeka kila kukicha. Cecily Wakesho Mathuva, KTN News, makala ya Mwanamke Ngangari.